Kwanza kuhusu huyu afisa habari wa TP Mazembe, amekwambia kwamba jambo liwe sawa, si ndio? Basi na mimi nimpongeze kwa jitihada zake hizo kuhakikisha analeta ujumbe wa amani kwenye michezo, kwa sababu sisi lengo letu ni mchezo upigwe, pawe na fair na anayestahili kushinda ashinde. Basi jambo la pili ni jambo la kimchezo. Ni kweli kabisa ndugu yangu Jadu, Mazembe ni timu kubwa sana Afrika. Ukizungumza uzoefu wa Mazembe kwenye Champions League ni timu kubwa sana. Shachukua ubingwa wa hili kombe la tano nafikiri. Mara mbili mfululizo. Ni timu kubwa sana. Wanajua namna gani ya kucheza mechi za Champions League. Si jambo la kubeza hata kidogo. Na wanaposema kwamba wao ni timu kubwa, wanaweza kupindua matokeo hapa, wanaweza kweli. Si jambo la kuchukuliwa poa. Na tunafahamu bila shaka yoyote, wala we hauna haja ya kufanya kama nitetesi. Tunafahamu ujumbe wa TP Mazembe uko hapa Tanzania wiki nzima wako hapa. Tunafahamu pia wameshakuja hadi Dodoma, wameshakuja hadi pale KMC kuangalia mechi. Tunafahamu kila kitu. Wao ni wakubwa na wana uzoefu kwenye Champions League. Lakini Yanga pia ni timu kubwa sana. Yanga ni timu kubwa sana sana. Ni timu ambayo inaweza kung'amua mambo ambayo si rahisi wewe kuyang'amua kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo tunafahamu kila nyendo. Lakini zote hizo kilele chake ni dakika 90. Uwai wiki, uwai Dar es Salaam mwezi, uwai mwaka mzima. Kama hautakuwa na mechi nzuri, maandalizi yako itakuwa hayana maana. Nielewa vizuri, kinachomata ni 90 minutes pale. Sisi tuliwahi Algeria, tulichukua chuma mbili na tuliwahi. Tulichukua. Kwa hiyo kuwahi hakujustify kwamba huyu amewahi amekuja kutengeneza matokeo. Amekuja kuandaa tu logistic, timu itafikia hapa, itafanyaje? Hasa wamekwenda mbali zaidi, wamewahi mpaka wale maanalyst wao. Na ndio maana wanakuja viwanjani, wanaangalia. Mimi niwaambie ndugu zangu wa TP Mazembe, na hii waandishi muiweke very clear. Hii gusa achia twende kwao, haisomeki. Hii huwezi kuisoma. Hata tukikualika mazoezini uone, huwezi kuisoma. Hii ni mapigo ambayo ni mwaka wa mbele tulisema. Yaani ni version ambayo haijafika bado. Ni mwaka wa mbele. Ndio maana ukiangalia leo goli dakika ya 4, ukija kesho goli dakika ya 17, anafunga Mzize, kesho anafunga Pacome, kesho kutwa anafunga Dube. Hii gusa achia hii ndugu yangu, twende kwao. Na uzuri ni kwamba inagusa achia, uko kwao ndio hujui ni kwa nani. Na hicho ndio kitu ambacho hatujawaambia. Tunagusa tunaachia, alafu tunaenda kwao. Kwao kwa nani ndio tumepaacha. Kwa hiyo ndugu yangu huwezi kuisoma. Hii ni